Gwandumi Mwakatobe, Ukraine inavyoonekana mpaka hivi sasa bado iko katika mkwamo kuhusu swala lake la wanachama wa NATO. Baadhi ya wanachama wanaiunga mkono bila shaka ijiunge, lakini hali ambayo ipo hivi sasa ni hali ya vita kati yake Ukraine na Urusi, jambo ambalo linawazuia viongozi wa NATO kuweza kuunga mkono wanachama. Kwa hiyo Ukraine inavyoonekana bado itaendelea kusubiri na iko katika njia panda. Gwandumi Mwakatobe.
Naam, kwanza niwapongeze wenzangu kwa jinsi ambavyo wamechangia, lakini kwa kuongezea tu mwenyekiti, niseme kwamba kuna mambo mawili matatu ambayo yanatokea hapo.
Naam.
Moja ni kwamba vita ya Ukraine na Urusi inaweza ikaendelea sana mwenyekiti, sana kuliko ambavyo wengi tulikuwa tunatarajia kwamba labda inaweza ikaisha baada ya mwaka mmoja, baada ya miaka miwili, lakini sasa inaonekana itaendelea sana. Kwa nini itaendelea sana? Ni kwa sababu sharti lile la NATO linampa fursa kubwa sana Putin wa kuendeleza vita, kwa sababu kama NATO wanasema kwamba ili Ukraine ijiunge nao ni baada ya vita kukoma, na mchakato wanasema utaharakisha sana, fast track, endapo vita itakuwa inakoma. Wanasema vizuri, kwa sababu kama alivyosema mwenzangu profesa hapo kwamba pamoja na Ahmed Rajab kwamba mwanachama mmoja wa NATO akiwa anashambuliwa, wameshambuliwa wanachama wote, na sasa wanaenda kuwa 32, wako 31. Sweden ikisha kamilisha ombi lake wanakuwa 32. Kwa hiyo ili hilo lisiwezekane, lishindikane, linampa fursa Putin kuendeleza vita, kwa sababu anajua kabisa kwamba vita hivi vikiisha tu, hata iwe kwa kupatana kwa amani, basi Ukraine tayari ataingia NATO, na NATO akiingia, mwenyekiti, ni kwamba adui yako amesogea mlangoni. Kuna vita tokea enzi za kiitikadi. Kwanza kulikuwa na vita hasa ya kiitikadi, tofauti za kiitikadi, lakini sasa ni za silaha, ni za kimajeshi, kwamba huyu mtu sasa ameshasogea mlangoni na tayari wawili wameshasogea, mmoja ameingia, mwingine anapiga hodi Sweden. Huyo Ukraine vita ikiisha tu kulingana na mtazamo wa NATO, basi huyo tayari ni mwanachama. Akija kuwa mwanachama, Urusi ataona amezingirwa sasa. Tayari maadui wana milango mikubwa mitatu, kupitia Finland, kupitia Sweden, kupitia Ukraine, kufanya chochote. Kwa hili nadhani litampa hofu kubwa, na hili lishindikane, ni vita iendelee, kwa sababu NATO hawawezi wakamruhusu Ukraine ajiunge ikiwa tu vita inaendelea. Ombi ambalo sasa linakuwa ni gumu, kwa sababu wana kifungu hicho NATO hawawezi kabisa wakajiunga, na wakati Ukraine inaendelea vitani ni kujiunga moja kwa moja vitani. Ingawaje mwenyekiti, tuseme kweli, NATO tayari wako vitani, hususan kwa kupitia vita na masuala ya kiusalama kiintelijensia. Lakini lingine mwenyekiti, ambalo mimi ninaliona ni kwamba hii NATO haitofautiani sana na Putin. Mawazo ya NATO na mwelekeo wa NATO katika kujipambanua kimabavu, kinguvu, yako sawa sawa tu na Putin. Putin alianza kwanza kuimega Crimea, amenogewa, anataka sasa kamega Luhanski, Donetski, Zaporizhia na Kherson, na kwamba haya tayari wako Urusi. Lakini pia akiwa anafanya hivyo kazi hizo, NATO pia inafanya kazi za kujitanua. Hakuna tofauti mwenyekiti. Wote wanataka kujitanua. Urusi anataka kujitanua kuelekea magharibi ili NATO asisogee. NATO inajitanua zaidi kuelekea mashariki aliko Urusi, kumsogelea kabisa mlangoni. Na hata kama alivyosema mwenzangu huko mote humo Urusi na masilaha hapo Kaliningrad, lakini tayari hata nchi zote hizo kuzunguka Poland na maeneo mengine, Marekani nayo ina masilaha na mavita na kuweka uhasama mlangoni karibu na Urusi. Kwa hiyo hapo sioni kwamba ni lini vita inaweza ikapungua au kaisha. Kwa hofu yangu mwenyekiti, nikitathmini haya pamoja na kujitanua kwake NATO ni kuleta uhasama, ni kumfanya Urusi azidi kutishika, ni tishio kwa Urusi. Urusi anaposogea zaidi pia magharibi, naye ni tishio. Kwa hofu yangu ndio hiyo kwamba haya kujitanua kwa NATO na kuongezeka nchi zingine kuelekea mashariki, kwa kweli ni kuongeza uhasama, ni kuongeza vita. Ningetamani sana NATO ingetulia na labda tusingekuwa inapeleka silaha kule Ukraine, labda huo moto wa vita inaendelea hii ungepungua.
Hata hivyo, wanasema sisi Waswahili, vita hata vingekuwa vikubwa namna gani, vitaisha, vitakoma, kwa sababu tunaamini kwamba hakuna marefu yasiyokuwa na ncha.
Haya, asante sana. Anasema hapo Gwandumi Mwakatobe, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Ahmad, Urusi imesema jumuiya ya NATO inaendelea kushusha kiwango cha kutumia nguvu, kuchochea msuguano wa kisiasa na kijeshi. Na hapa ilikuwa ikizungumzia ile hatua ya NATO kuahidi kupeleka silaha zaidi za kisasa nchini Ukraine ili kurefusha ule mzozo uweze kuendelea kwa muda mrefu kadri inavyowezekana. Na tumemsikia hapo Mwakatobe akizungumzia sana swala hilo. Na rais wa Marekani Joe Biden amemtuhumu rais wa Urusi Vladimir Putin kama mtu mwenye tamaa ya kupenda ardhi na madaraka, na ameupongeza sana umoja katika nchi wanachama wa NATO na ule msaada ambao unatolewa kwa ajili ya Ukraine. Ulimwengu ujiandae kwa mzozo mrefu kabisa kati ya Ukraine na Urusi kama alivyosema Mwakatobe.
Nafikiri Mwakatobe liko sahihi kabisa kuonya kwamba vita hivi vitaendelea kwa muda mrefu sana, na umetaja silaha hapo, labda niongeze kidogo tu kwamba hivi sasa inavyoonyesha ni kwamba nchi za Ulaya zilizo katika jumuiya ya NATO ni nchi ambazo zinanunua silaha kwa wingi, kwa sababu zinasema zina uhaba wa silaha katika nchi hizo. Na nani mwenye kuuza? Mwenye kuuza ni Marekani. Viwanda vya kijeshi vya kivita vya Marekani ndivyo vinavyouza silaha nzito nzito zinazonunuliwa na nchi za Ulaya, na unanunua vifaru vya kijeshi, ndege za kivita, pamoja na aina au tuseme mifumo unayoita ya makombora ya kisasa kabisa ambayo ni ya ghali sana. Lakini Marekani na mashirika yake ya kutengeneza silaha ndiyo yenye kunufaika kwa mikataba inayoingiliwa kati ya nchi hizo za Ulaya na mashirika au makampuni ya silaha. Sasa Marekani inavyoonyesha ni kwamba inaitumia hii jumuiya ya NATO kwa maslaha yake, inaitumia jumuiya hii kuyafanya mataifa ya Ulaya yawe yanafata maamrisho au mwelekeo wa Marekani katika siasa za kilimwengu, kwa sababu kwa mfano hii jumuiya inasemekana kwamba ni jumuiya ya kujihami ya nchi za Atlantic ya Kaskazini, lakini unaona vile vile kwamba nchi hata kama Ujerumani na Marekani yenyewe zinazungumzia vile vile wanachoita wao kitisho cha China ambayo haipo katika bara la Ulaya. Lakini bila shaka Marekani inatumia vita vya Ukraine kama ni majaribio tuseme, au kuangalia namna ambavyo itavyoweza baadaye kupambana na China ambayo haipo katika bara ya Ulaya. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba jumuiya hiyo sasa kuna ishara ya kwamba inatumiwa kufuata mwongozo wa Marekani ya kupambana na China ambayo ipo katika bahari nyingine kabisa, sio katika nchi za Ulaya, bahari ya Atlantic. Kwa hivyo hivi vita vitaendelea kwa muda mrefu, na Marekani inavyoonyesha itachochea, itaendelea kuchochea kwa sababu ni kwa maslaha yake ya kwamba silaha zake zinanunuliwa. Uchumi wa Marekani kama tunavyoona unadidimia. Kwa hivyo kuna umuhimu mkubwa kwa Marekani kutaka kuongeza mapato yake, na njia moja rahisi ya kufanya hivyo ni kuuza silaha nzito nzito za kisasa kabisa na ambazo zinahitajika vile vile na nchi na majeshi ya nchi za Ulaya ya Magharibi. Na sasa hapo ndo penye tatizo kwamba katika hali kama hiyo, na panapoonekana kwamba kuna adui kwa macho ya Marekani, adui yenyewe ikiwa ni Urusi na baadaye pengine China, vita hivyo vitaendelea kwa muda mrefu.
Haya, asante Ahmed. Profesa David Monda hapo New York aliwahi kusema rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kwamba jumuiya ya NATO kilikuwa ni chombo ambacho kimepitwa na wakati, na akawa anasema lazima kifanyiwe mabadiliko makubwa wakati wa enzi zake alipokuwa madarakani. Na Urusi imesema baada ya mkutano huu wa siku ya Jumanne na Jumatano mjini Vilnius kwamba NATO imedhihirisha wazi dhahiri shahiri kushindwa kwa jumuiya hiyo kubadilika na kuendana na hali mpya ya siasa za ulimwengu.
Unakubaliana na kauli hiyo ya Urusi kwamba NATO kweli imedhihirisha kwamba imeshindwa?
Itategemea unaiangazia kwa mwelekeo au kwa maoni ya Vladimir Putin ama unaiangazia kwa maoni ya NATO. Ni dhahiri shahiri ya kwamba Vladimir Putin atasema ya kwamba NATO imepitwa na wakati. NATO ilishirikishwa au muungano ulianzishwa kwenye mazingira za vita baridi, na muungano wa Urusi kwa wakati huo haupo siku za leo. Muungano wa Urusi umesambaratika. Kwa hivyo Putin atasema kwamba NATO pia na visingizio na vitisho vya NATO na ile hofu ya NATO imepitwa na wakati. Lakini washirika wa NATO nao watasema kwa upande mwingine ya kwamba tishio la Urusi bado upo, ya kwamba sio tu Urusi, lakini kuna vitisho vingine vingi tu ambavyo vimejitokeza. Ugaidi kwa mfano, tishio la Uchina kwa mfano, tishio la kuenea kwa zana za kinuklia kwa mataifa yanayoendelea, kwa mfano India na Pakistan na Uchina na mataifa mengine ambayo yanaendelea. Kwa hivyo NATO pia itasema ya kwamba changamoto zipo na lazima pia NATO iweze kujiendeleza. Lakini pia lazima nisisitize kumalizia ya kwamba changamoto iliyopo kwa NATO sana sana ni kwamba Marekani ndiyo inasimamia bajeti kubwa ya NATO. Zaidi ya 90% ya mchango wa NATO unatoka Marekani. Zaidi ya dola bilioni 800 zatoka kutoka Marekani. Wa pili ni Uingereza, dola 70 bilioni pekee. Alafu utaenda hadi mataifa mengine kama Uturuki dola 13 bilioni. Kwa hivyo ushawishi wa Marekani ni mkubwa sana kwenye shirika hili la NATO, na ni vyema kwa wasikilizaji kufahamu ya kwamba hata kama ni muungano wa mataifa mengi, ni wazi ya kwamba Marekani ina ushawishi sio tu kwa kuweza kugharamia shirika hili la NATO kwa kifedha, lakini pia kwa kijeshi na pia kwa zana na miundombinu ya kijasusi dhidi kwa mfano ya taifa kama Urusi. Na imeonekana dhahiri shahiri pale Ukraine, ambapo Marekani na washirika wake wanasaidia Ukraine sio tu kwa zana za kivita, lakini pia kwa kuimarisha miundombinu yake Ukraine ya kijasusi, kujua Warusi wako wapi, wanapanga nini, na vile Ukraine itaweza kujihami kwa vita hivi dhidi ya Urusi.